Ipanuliwe kwa sababu hii inabeba uchumi mkubwa wa kupeleka kwa ndugu zetu. Ninakwenda Musoma, inakwenda mpaka kote kule. Lakini la pili, barabara inayotoka mjini kwenye roundabout pale inaenda mpaka Kigogo, inatembea kwenda mpaka Mkuyuni, inaenda mpaka Nyegezi, iende mpaka Usagara, mpaka penyewe tupate njia nne. Tuunganishe kwenye daraja la Magufuli, tuunganishe na kwenye daraja la Makonda. CCM oye! Uzuri wa waziri wetu ni msikivu.
Mpendwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mtoto wetu mwenyewe Makonda oye! Mbunge wetu Stanislaus Mabula oye! Igoma oye! Mheshimiwa Paul Makonda, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa kamati kuu, kwanza kabisa nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukusafirisha salama. Ninajua ulikuwa na ziara kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa, na mimi nimepata fursa asubuhi hii kuungana na wananchi wa mkoa wa Mwanza kupokea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya ziara yako kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa ikawa ya mafanikio makubwa, na nitumie nafasi hii kukupongeza sana kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenezi, kwanza ni washukuru wananchi wa maeneo haya ya Igoma na jiji la Mwanza kwa kupokea kwa mahaba makubwa. Wananchi tunawashukuru sana. Mimi nitaongea machache, lakini ningependa niwajulishe ndugu wananchi na Mheshimiwa Mwenezi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nilimwambia kwamba nitakuja kushiriki ziara yako ya mkoa wa Mwanza, na nikamwambia kwamba nitashiriki ziara hii. Akaniambia kwanza hapo kwenye jiji la Mwanza Mheshimiwa Stanislaus Mabula akishirikiana na dada yake Mheshimiwa Angeline Mabula wamekuwa wasumbufu sana kuhusu kilio cha wananchi, barabara hizi ambazo umezitaja, ombi la njia nne, barabara ya kutoka mjini kwenda Usagara. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenielekeza jana usiku kwamba tufanye usanifu wa kina haraka sana barabara hizi mbili ambazo umezitaja, mjini kwenda Usagara kilomita 22 na mjini kwenda mpaka Nyanguge, ili usanifu ukamilike na tuziweke kwenye kipaumbele cha kujenga njia nne. Mama Samia oye! Niungane na kakangu Mheshimiwa Paul Makonda kuwaomba Wanaigoma, wana Mwanza na wananchi wote wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Mheshimiwa mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuheshimisha sana. Mheshimiwa Mwenezi, kwenye ziara ambayo umeifanya kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa, nilikuwa naona kwenye mikutano yako waheshimiwa wabunge, viongozi wetu wa chama, viongozi wa serikali wakizungumzia miradi mingi sana ambayo huku kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametushushia. Sisi wanakanda ya Ziwa niwaombe sana tumuonyeshe mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza ameendelea kutuamini vijana wenu na kutuweka kwenye serikali yake ili tuweze kumsaidia kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Ninaomba sana wanakanda ya Ziwa tuwe wamoja, tushikamane bega kwa unga mkono kwa asilimia zote mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimalizie Mheshimiwa Mwenezi, pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, barabara ya kutoka airport kwenda Igombe kwenye bajeti hii ya mwaka 2023/24 Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali tumalizie manunuzi ili kuanza kujenga kilomita 10. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kufungua ukanda wa Serengeti upande huu. Royal Tour ambayo yeye mwenyewe alisimamia ikaleta mafanikio makubwa kwenye nchi yetu kwenye utalii. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuendelea kuboresha miundombinu ili upande wa Serengeti ambao huko upande huu wa kanda ya Ziwa, mikoa ya Mara na Simiyu na yenyewe uweze kufunguka ili wananchi hawa waweze kupata fursa Za sekta ya utalii. Kwa sisi Wizara ya Ujenzi tukuhakikishie, mjumbe wa kamati kuu, sisi hatutakuwa kikwazo cha maelekezo ya chama chetu katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na haya ambayo umetuelekeza tumeyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi. Asante sana.